Yes bwana, hii ni Ayo TV na millardayo.com. Jina langu naitwa AllyDreamz TZA, ripota wa Ayo TV kutokea Kigoma. Nimekusogezea stori ya mwanariadha Mang'suli Hussein mwenye umri wa miaka 45, jamaa ambaye alitoka Kigoma kwa miguu kuanzia Aprili 15 akawa uelekeo anaenda Dar kwa ajili ya kutazama mechi ya Simba na Yanga ambayo ilitarajiwa kuchezwa tarehe 8 mwezi wa 5, na alifika saa 4 usiku. Amekaa huko na leo hii ameweza kurudi Kigoma tena kwa ndege kama alivyoahidi, na amesema kwamba udhamini ameupata kwa kutoka GSM na ndio wamemkatia tiketi mpaka kurudi nyumbani. Mwanariadha huyu Mang'suli Hussein anasema yeye ni mara yake ya kwanza kupanda ndege, hajawahi kupanda ndege hata siku moja. Sasa alikuwa ana share vitu ambavyo alivipenda akiwa angani, akiwa anatazama chini na kwenye mawingu. Alikuwa ana share na marafiki zake walioenda kumpokea, mashabiki wa Yanga, alikuwa ana share nao tu vile vitu ambavyo alikuwa anapenda akiwa angani. Lakini pia ameshare story ya kuhusiana na yeye alivyofika Dar na kulala kwenye hoteli ya nyota 5, na alikuwa hajawahi kulala kwenye hoteli nzuri kubwa kama hivyo. Lakini pia ametoa neno kwa TFF baada ya kufika Dar, mechi haikuchezwa na alisikitika sana. Msikilize anavyozungumza safari yake nzima kutokea Dar mpaka Kigoma kwa ndege.
Kwanza nashukuru sana klabu ya Yanga, wamenijali sana kwa sababu iliyofika tarehe 1 mwezi wa 5 tumbo ilianza kusumbua sana, lakini iliyofika tarehe 8 ile nikalala pale, tarehe 9 wakanichukua pale, nikaenda maabara pale nikafanya vipimo pamoja na dawa karibu 90,000. Lakini pia pale nini Mbagala pale walinichukulia hoteli moja kubwa sana nyota 5, hoteli kifahari. Unaona bana, nakula vizuri, nalala vizuri na enjoy. Kwa kweli nawashukuru sana mambo ya GSM na nini, na hatimaye leo wamenishusha kwa pipa, niko ndani ya mkoa wa Kigoma, niko na wananchi wenzangu, faraja kubwa sana. Mungu awajali, awazidishie maradufu. Au penzi mzuri sana, huu ndio upendo wa Mungu anaopenda, kwamba wanadamu ndugu zao wanadamu, na wanadamu lazima wafarijiane kama wanadamu wenyewe. Kwa hiyo tendo walichofanya wananchi jambo zuri sana. Kwanza moja ni kusapoti timu yao, lakini pia kunipokea mimi kama shujaa wa Kigoma.
Ulijisikiaje pengine kufika kwenye hoteli ya nyota 5 kwa mara ya kwanza?
Kwa kweli nilijisikia faraja kubwa sana kwa sababu nikasema kumbe mguu unaweza kutoa sehemu nyingine kwenda sehemu nyingine. Mimi sikuhofu sana kwa sababu naona kama kitu cha kawaida sana kwamba usafiri wa ndege ni usafiri wa anga kama safari zingine, isipokuwa kidogo wenyewe uko juu zaidi.
Kuna watu wanahofu kwamba umepigwa sana pesa, umepewa pesa.
Pesa hamna, isipokuwa mimi kwanza moja na wafariji sana walinipa hela kidogo ni nani GSM ndio walipiga 500,000. Sasa niliona ile 500,000 wakaona jamaa labda amepiga milioni 5 au amepiga bilioni. Ile ilikuwa 500,000 tu, tena 5,000 5,000. Kwa hiyo nashukuru sana.
Utaendelea na shughuli yako ya kutengeneza mambo ya garden au unatoka?
Garden inaendelea kama kawaida, na riadha naona kama vile ndo yani kuna vitu vimefumuka kichwani, nitakuwa ni hatari hatari sana.
Watu walikuwa na hofu kwamba ulipanda basi au njiani kupanda malori. Nini unaweza kuzungumzia?
Yani wale pale nasema mimi ni wale wavimba macho. Na wale mimi nasema wale wanachuki na mimi binafsi, basi wakoroge sumu na wameze wafe pale pale. Mimi sio mtu wa sijui hivi na hivi na nini. Mimi nimefanya kitu ambacho naona mradi wao umeona, tumeanza mwanzo mpaka mwisho na muunganisha na vyombo vya habari vingine, na vile vile nimechukua nguo zangu, t-shirt yangu, pensi yangu pamoja na t-shirt ya GSM nimeviacha ukumbusho taifa Dar es Salaam kama kumbukumbu.
Kwa hiyo kuvua zile nguo kwa siku ngapi?
Zile nguo
Ulikuwa umezivaa zile t-shirt na
nimezivaa siku 22.
hazikufuliwa wala nini?
Yaani zilifuliwa siku moja Dodoma. Mara ile ilikuwa kama kauka nikuvae.
Piga kelele. Ilikuwa ni kama karibu kuvaa.
Ile ilikuwa imeleta ndani ya mwili ile.
Kwenye ndege watu wamekupokeaje pengine?
Ndege wamemchukulia vizuri sana na kila sehemu yote kama Kariakoo, maeneo mbalimbali, kwa visu ule demu yao alivyonirusha, watu walikuwa wakiona mbona huyu jamaa ndio mwanariadha wetu, huyu ndio mwananchi alitoka Kigoma kuja Dar es Salaam. Watu wengi wamenifahamu sana, na mimi nakushukuru sana bwana mdogo, umeniripoti mwanzo mpaka mwisho. Ilikuwa Ilikuwa ya dirishani, alafu D namba 7.
Ah, ulikuwa umekaa dirishani. Kwa hiyo ulicheki mawingu.
Dirishani. Mawingu nimeyaona.
Kitu gani ambacho labda angani huko ulifurahia?
Angani kwanza nimechofurahia kwanza ni anga kwanza, uko na koko juu, unaona mawingu, alafu nyumba unaziona chini ndogo.
Hicho ndio kikubwa kimekuvutia angani.
Hicho kidogo kilivutia sana, nikasema kumbe usafiri wa ardhini na usafiri wa anga, basi anga unaenjoy sana.
Haya.
Na ukiwa mtu mogomogo unasema baba, au miomibo kweli tutatoka kweli hapa.
Kingine ambacho kilikuvutia
Mimi kilichovutia ni anga, na baada ya kufika pale Uvinza pale nikacheki mto Malagarasi, jamaa wangu ananiambia unaona mto Malagarasi, nilifarijika sana kuiona Uvinza, niliona Uvinza na Malagarasi, nikasema kwamba Kigoma hiyo airport naiona.
angani?
TFF wale ni aje kwanza, nawaambia TFF kwanza watulize kichwa. TFF ndio chombo cha mchezo Afrika Mashariki. TFF wasione kama Yanga kama ni timu ndogo za mikoani. Yanga ni branch kubwa, Yanga ni Afrika Mashariki na Kati, ina mashabiki Tanzania mpaka nchi za nje. Tendo walilofanya TFF sio tendo walilotendea Yanga haki. Haiwezekani mechi uipange saa 11 siku ya Jumamosi tarehe 8, alafu unasema saa 1 mechi inaahirika, watu wamekuja na usafiri wa ndege, wamekuja na usafiri aina mbalimbali kutoka nchi za nje, unakuja unabadilisha. Kwa kweli TFF wajifunze, Yanga ni timu kubwa, Yanga watakiwa waipe heshima, Yanga ni benchi kubwa, wasilete dharau tena kama hiyo.
Kwa hiyo utawafanyaje sasa?
TFF, mimi nawasamehe kosa lao la kwanza, kufanya kosa sio kosa kurudia kosa, lakini wasirudie tena.
Sawa sawa. Na pengine sasa ulijisikiaje kukosa mchezo ule?
Adabu ya mechi ile sijachukia. Kwanza mmoja nilifarijika, mimi ndo mgeni rasmi nakosa mechi, bora tulivyoahirika, lakini sikumia sana kwa sababu mimi mwenyewe napenda nione mechi. Sasa mgeni rasmi hajaonekana, mechi inachezwaje? Hii simu ya mkonga hii iko pale pale. Hii hata kama ukienda lizi ya 7, ukienda mbingu ya 7, network huwa haikati. Mimi naipenda kwa mawasiliano iko vizuri sana.